Tuongee na English, tunaongea na Kiswahili.
Of course.
Tutaongea sasa na lugha yetu. Tumechoka tunaongea na Kizungu. Hapa hata
Mimi ndiye mwenye hapa. Hii serikali yetu imekuwa ile serikali inatupea title, inatuambia twende tuchukue hiyo title, tunaweza tumia kwenda kuchukua mkopo kwa bank. Tumeenda tumechukua hiyo mkopo, tumejenga, wamekuja wamebomoa. Sasa hii ni serikali inakaa namna gani? Mtu ambaye wao wenyewe ndio na front hii curfew. Curfew wanakuja kubomoa saa 8 ya usiku. Wewe wakikutana naye hata hawezi kupea nafasi. Kama hapa tumeluza zaidi ya milioni 5. Magari pale wamechoma. Ukiwaambia unataka kutoa magari hawataki utoe magari. Sasa unashindwa huu ni nani huyu anahusika ambaye hawezi kuja atumie njia mzuri ya kuambia watu hameni hapa ama tumwapee notice, na hatuwezi kataa. Kiwanja si yetu, si tumekomboa. Hapa tumekaa miaka 8. Hiyo miaka 8 ingekuwa mtu akuja atupee court order atuambie hapa ni mali ya wenyewe na wale ambao wamekuwa hapa sio wenye hii shamba, tunaomba tunawapea notice kama ni miezi 3 muhame. Lakini hakuna kitu kama hiyo inaendelea. So hii kampuni ilikuwa imeajiri watu zaidi ya 20. Sasa watu wataenda wapi? Hii moto ambao wanakuja wakati wameona watu wanabomoa, watu wanajenga, wakawasha moto. Na wakati waliwasha moto walikuwa wanataka kuchoma kila mahali. Wakati waliona wanachoma magari za watu ndio walikuja kuita zimamoto ikuje izime. Lakini hii serikali inatufanyia hii si haki hata kidogo. Kwa sababu sioni kama hii ni ile serikali tuliamka saa 12, sijui saa 8 ya usiku kwenda kuivotia.
Uliumeria.
Ati unaumeria umeria.
Unaumeria nini?
Unaumeri, unaumeri.
Serikali
President wetu kuna mtu anamuadvise vibaya.
polisi wala kuchunga
Kweli,
Wakati kuna at the center of the pandemic, wakati tunajaribu last year hakuna kazi tulifanya.
mali. Wanachunga mali ibomolewe.
Kweli.
Kama hatukufanya hii mwaka, wakati tunajaribu kufanya kazi, anakuja anakubali watu wabomoe. Na president anafaa aangalie hizi maneno.
Tunanyanyaswa,
Hii ni hasara anatuletea. Na ni president tumemheshimu sana, lakini vile alituambia jeshi jeshi msiniangushe, already ametuangusha yeye.
ashatuangusha.
Ametuangusha.
Eh.
Anatuma polisi wanasimamia mali inaharibiwa badala ya hiyo. Very bad.
Jana usiku nimepata simu za raia na wananchi kadhaa ambao wanaishi katika sehemu hii mida ya saa 6 usiku kwamba kulikuwa na operesheni ambayo manyumba na sehemu zao zilikuwa zinagongwa, na vile unaona nyuma yetu katika hii hoteli kumegongwa tayari kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna dispute ya shamba, na mimi nataka kukashifu na kusema kwamba kama kuna operation kama hii ni vizuri kwamba wangekuwa mwanzo wamepatiana notice katika wakaaji wa hapa, ndio wakaaji wajue kwamba wako na notice ya siku fulani, miezi kama 3 kutakuja kugongwa. Pili, hatuwezi kuwa kwamba tuna encourage watu wagongewe property zao ambazo wamejenga. Kwa hivyo mimi nataka kuomba wale wote ambao wamehusika, tunakashifu hii na tunalaani vikali, na tunawaomba kama kuna dispute ya shamba, kama kuna dispute ya sehemu hii, tunaomba wale wote wahusika wakuje wakae chini, badala ya kugongea wananchi wetu ambao wamejikaza kuweka property yao ambayo imewachukua miaka mingi, na unakuja usiku mmoja unawagongea. Ni heri tukae katika meza. Tunajua kwamba kuna watu wa Amboseli na vile vile kuna watu wa Kiambu Dandora na kuna utata. Na mimi ninajua wakati hii mambo ilianza, nilihusishwa, tukachukua petition, tukapeleka katika bunge, tukapelekea mheshimiwa wetu Babu ambaye anakaa katika Lands Committee ili waweze kudeliberate na kutafuta mwafaka. Ningezidi kuomba tena MP wetu aingilie, government tunaomba kupitia katika kitengo cha Lands Committee na Lands wakuja wakae pamoja tuweze kusuluhisha hili eneo, kwa sababu wananchi wetu wanakaa na wasiwasi, hawajui watagongewa siku gani. Mtu amejenga nyumba yake, asubuhi anaamka kumegongwa. Si haki tunatendea wananchi. Na mimi kama mwakilishi wa sehemu hii ninataka kuzungumzia Kiambu Dandora na nizungumzie Amboseli. Imefika wakati tuache vita za kibabe. Hii nchi ni yetu sisi wote. Haifaidi mtu kwamba mtu amejenga mali yake unaenda kumgongea.
Ni heri watu wakae katika meza, kama kuna shida isuluhishwe katika meza. Ninaelewa kwamba kulikuwa na kesi kotini, tunataka tujue ni nani walishinda katika koti, ndiposa tukae chini sisi wote tuhakikishe wananchi wasiumie, mtu asiweke mali yake kama hii na asubuhi amke kwamba yote imeenda chini.
Kidogo kidogo.
Kwa hivyo nataka kuwaomba wale wahusika wote na wananchi wa sehemu hii wote tutengeneze kikao, tukae na the relevant authorities so that we can find an amicable way instead of destroying property. Nimeelezwa kwamba kulikuwa na contingent of police hapa jana usiku, na this morning I'm trying to reach all the relevant leaders. Nimejaribu kupigia DC, DC aliniambia ako kotini, lakini ameni-invite niende kwake kesho ofisini aweze kunipatia ripoti. I know I'll reach out to the regional commander nijaribu kujua shida ilikuwa wapi. Same naambiwa kwamba kuna allegation kwamba gari za NMS zilikuwa zinatumika. I will try and reach out to the relevant authorities. Hata Badi mwenyewe nimemtumia picha so that all of us we need to have a sit down on the table na tusuluhishe hii maneno bila kuharibu mali ya umma na mali ya wananchi.